Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kifuatacho ni kipindi cha Asubuhi Njema, kipindi ambacho kuletea habari katika sehemu yake ya kwanza, na katika sehemu ya pili ya kipindi tunaangalia habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali. Anayekualika katika kipindi cha leo ni mimi Hamisi Mkotia, na kuomba tusote hadi mwisho wa kipindi, na kama ilivyo ada tunaanza na habari. Mkutano mkuu wa chama cha siasa cha Tanzania Labour TLP umempitisha Bwana Mutamwega Mgaywa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama hicho. Mkutano huo uliofanyika jana chini ya mwenyekiti wa TLP Augustine Lyatonga Mrema jijini Dar es Salaam ulitanguliwa na vikao vya kamati kuu ya chama uliopitisha majina ya wanachama wawili Bwana Maximilian Lyimo na Mutamwega Mgaywa, na baadaye majina hayo kufikishwa kwenye halmashauri kuu ya chama hicho ili kumpata mgombea mmoja. Kwa mujibu wa matokeo ya kura za wajumbe mkutano mkuu huo wa TLP, Bwana Mgaywa alipata kura 73 ambapo Bwana Lyimo alipata kura 11 kati ya jumla ya kura 84 zilizopigwa na wajumbe. Akizungumza wakati akifungua mkutano mkuu wa chama hicho, Bwana Mrema aliwataka wajumbe wa vikao hivyo kumchagua mgombea ambaye atakuwa na uwezo wa kukabiliana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Kikwete. Katika hatua nyingine, Bwana Mrema amesisitiza nia yake ya kugombea ubunge katika jimbo la Vunjo na ameomba ushirikiano wa vyama vya upinzani ili kuweza kuibuka na ushindi mkubwa kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 31 mwaka huu.
Nitaomba kama mlivyohamishia nguvu zote Temeke mwaka 96 mpaka nikashinda kishindo cha kikubwa sana. Safari hii mhamishie nguvu zenu Vunjo. Vunjo kuhakikisha mwenyekiti wenu wa TLP anashinda. Na lengo letu ni nini? Tunataka kuhamishia mapambano bungeni.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wametoa maoni yao kuhusiana na kupitishwa kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya urais kwa Tanzania bara na visiwani baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa chama hicho mjini Dodoma. Katika mkutano huo mkuu wa CCM, Rais Jakaya Kikwete amechaguliwa kugombea tena kiti cha urais kupitia CCM, ambapo yeye kwa kushauriana na kamati kuu walimteua Dr. Mohamed Gharib Bilal kuwa mgombea mwenza. Aidha, mkutano wa halmashauri kuu ya CCM NEC iliyomchagua makamu wa rais Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 31 mwaka huu. Wanasiasa hao wametoa maoni yao jana katika mahojiano maalum na Channel 10 jijini Dar es Salaam.
Wamepata wanasema wenyewe line up yao, yani kikosi chao kinaongozwa na mgombea wao rais wa Muungano Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mgombea mwenza Dr. Bilal na mgombea urais wa Zanzibar Dr. Shein. Na sisi CUF kama chama mbadala chama kikuu tumeshaweka pia line up yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa NCCR Mageuzi Bwana Faustin Sungura alikosoa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi CCM wa kuachiana vipindi viwili vya kugombea kwa wanachama wake kwa kila alichodai kuwa ni unyimaji wa demokrasia.
Hatukutarajia mabadiliko yoyote kutokana na utamaduni wa CCM. Kwa hiyo CCM kumpitisha Mheshimiwa Rais tena Kikwete kugombea urais ni jambo ambalo tulitarajia.
Mfanyabiashara maarufu nchini na muumini wa maendeleo ya kijamii Mustafa Jafar Sabodo amekichangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema shilingi milioni 100 ili kuimarisha upinzani makini na demokrasia kwa lengo la kuchochea kasi ya maendeleo nchini. Bwana Sabodo amekabidhi hundi ya kiasi hicho cha fedha jana jijini Dar es Salaam kwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema Bwana Freeman Mbowe aliyeandamana na katibu mkuu wake Dr. Wilbrod Slaa pamoja na mkurugenzi wa fedha wa chama hicho Bwana Anton Komo. Akikabidhi hundi hiyo, Bwana Sabodo, mmoja ya wazee walio wazi kwenye misimamo wanaoiamini, amesema pamoja na kwamba yeye ni mwanachama wa CCM, lakini amependa kuona upinzani na demokrasia ukiimarika nchini, huku akisifu umakini wa Chadema ndani na nje ya bunge.
Supporting you because of a strong opposition.
Very good.
Because I'm supporting CCM.
Yes.
But I want to make a strong opposition.
But that is very important because what is happening now.
Yeah.
Akipokea hundi hiyo, Bwana Mbowe amesema kuisaidia Chadema ni kulisaidia taifa kwa kuwa siku zote imekuwa katika harakati za kutetea maslahi, haki na ustawi wa maisha ya Watanzania wote bila kujali itikadi za siasa, kauli iliyoungwa mkono na katibu mkuu wake Dr. Slaa.
Milioni 100 kama mchango wake kwa sababu ya kujenga na kuimarisha demokrasia katika nchi yetu. Ni jambo ambalo liko wazi kwamba Mzee Sabodo amekuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini yeye kwa kauli yake mwenyewe amesema kwamba anaamini Chadema ni chama muhimu, ni chama makini na ni chama ambacho kinahitaji kuimarishwa ili kuleta uwiano wa kidemokrasia katika taifa hili. Na kwa hiyo akaona kuna umuhimu wa kuiunga mkono Chadema katika uchaguzi huu ili hatimaye tuweze kujenga bunge lenye uwiano wa vyama vya siasa.
This is a clear example that politics is not only for the ruling party.
Yeah.
It is the opposition plus the ruling party for the good of the country.
Plus. Yeah.
And the opposition is actually a government.
Yeah. You must write on this.
Exactly.
That as
Makabidhiano hayo yamefanyika nyumbani kwa Bwana Sabodo, mtaa wa Upanga, jijini Dar es Salaam, huku Mzee Sabodo akiahidi kukisaidia zaidi chama hicho. Halmashauri nchini zimekumbushwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mpango wa maduka ya dawa muhimu kwa kuzingatia taratibu na matakwa ya sheria ya chakula, dawa na vipodozi ya mwaka 2003 pamoja na kanuni na mwongozo wa uendeshaji wa maduka ya dawa muhimu. Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Ansab Tandimbo ametoa angalizo hilo wakati akifungua semina ya utekelezaji wa mpango wa maduka ya dawa muhimu kwa watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam yaliyofanyika chini ya uratibu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja na namna ya kuratibu na kusimamia utekelezaji wa mpango huo katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, umuhimu wa manispaa kutenga bajeti katika mipango yake ya kila mwaka kwa ajili ya usimamiaji, utekelezaji, ufuatiliaji na ukaguzi wa maduka ya dawa muhimu umesisitizwa pamoja na usimamizi wa utekelezaji wa waraka wa TAMISEMI wa Julai 2008 unaoelekeza usimamizi thabiti wa majukumu ya mamlaka ya chakula na dawa katika udhibiti wa ubora na usalama wa chakula, dawa, vifaa tiba na vipodozi. Katibu tawala huyo pia amezungumzia umuhimu wa mafunzo kwa wadau wa maduka ya dawa muhimu ambayo utekelezaji wake umeanza katika mikoa kadhaa kwa lengo la kuusambaza nchi nzima.
Ya kutunzia dawa zile, kwa sababu ukienda kwenye maduka mengine unakuta chumba chenyewe kinavuja, panya humo nini humo ndani. Kwa hiyo watakapoboresha na kuwezesha wale watu kutoa huduma vizuri, wataweza sasa kuwahudumia vizuri zaidi wananchi, badala ya kuwapa dawa ambazo hata wao wenyewe hawazijui.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA inayosimamia utekelezaji wa mpango huo wa maduka ya dawa muhimu Bwana Hiti Silo alizungumzia hatua zilizofikiwa za usambazaji wa mpango huo hapa nchini.
Mpango wa maduka ya dawa muhimu baada ya kukamilika mwaka 2005 kwa majaribio kule Ruvuma umeweza kusambazwa katika mikoa mingine na tunapozungumza hivi sasa kazi imekamilika katika mikoa 8. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha mpango huu katika mikoa mingine 4, kwa hiyo inafanya mikoa kwa 12, lakini kazi zimeanza pia katika mikoa mingine. Kazi za awali zimeshafanyika kama kutambua maduka.
Mpango wa maduka ya dawa muhimu ADO nchini ni mbadala wa yaliyokuwa maduka ya dawa baridi ambapo sasa yameboreshwa na kupandishwa hadhi. Wilaya ya Bagamoyo imeahidi kuwaleta vijana wenye nidhamu na maadili mema katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kupata vijana watakaokuwa tayari kulitumikia taifa katika nyanja mbalimbali. Ahadi hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Bagamoyo Magesa Stanislaus Mulongo katika risala iliyosomwa kwa niaba yake na ofisa tawala wa wilaya hiyo Bwana Daniel Machunda katika maadhimisho ya miaka 47 ya kuanzishwa kwa JKT yaliyofanywa na kikosi cha 830 KG mkoani Pwani. Amesema ni ukweli kwamba baadhi ya vijana wamepoteza maadili ili kuweza kufuzu kwenye usaili katika maeneo muhimu kama Jeshi la Kujenga Taifa au idara nyingine za ulinzi na usalama.
Wa JKT aliongelea kuhusu baadhi ya wananchi, baadhi ya vijana ambao tunaleta kwenu wanakuwa hawana maadili mazuri na wengine wanashindwa kufika mwisho wa mafunzo yao. Ndugu mkuu wa kikosi, napenda kutumia nafasi hii kuhakikishia kwamba sisi wilaya ya Bagamoyo tutaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwasaidia hawa vijana ambao wanataka kujiunga na jeshi na JKT, na tutakuletea vijana wazuri.
Na tutapenda kuona mwananchi wa kijana wa Bagamoyo au kijana kutoka wilaya yoyote ile hapa kambini anajikuwa na tabia mbaya.
Awali, mkuu wa kikosi hicho, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, alikagua miradi mbalimbali ya kiuchumi inayoendeshwa na kikosi hicho na kuomba uwezekano wa kuwatangazia bidhaa na mazao mbalimbali yanayopatikana katika kambi hiyo.
Wakulima kweli.
Wewe unauza nanasi mpaka shilingi 100,
Shilingi 100.
Ni 100,
shilingi 50,
Yeye anakuuzia
50
au unanunua embe kilo
juisi shilingi 3,000.
3,000 hapo ni kweli.
shilingi 200. Maembe mangapi hayo? Wakati embe limoja wale wanaotembeza kwenye mkokoteni wanauza 1000.
Ni kweli. Ndio.
Sasa kwa hiyo maana yake tunawazalishia, wanazalishiwa sana wale wenye viwanda, yani anapata mara si maradufu, zaidi ya maradufu.
Sana wa viwanda kulikoni mkulima. Mm. Ni kweli.
Lakini kama itafikia mahali kipatikana kiwanda kikasimamiwa na institution nyeti, wakulima wakauza mazao watavutika.
Yes, ni kweli. Watafutika.